Huyu.
Leo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa kinara wa URP William Ruto kuonekana hadharani baada ya Waziri Mkuu Raila Odinga kutangaza kuomba msamaha wake kwa jamii ya Kalenjin, hususan mbunge huyo.
Naomba msamaha, naomba msamaha. Manake tulikuwa timu moja.
Kwa kuwa mwenye kuomba msamaha alikuwa hapa, tulijaribu afungue roho yake, lakini uongozi wa chama hicho chini ya mwenyekiti wake Francis Kaparo ulikataa katakata aseme lolote.
Remember, URP is a national party. It is not a party of a tribe or a small community or big community. So
I think, Chairman, 1 minute.
That
Chairman, 1 minute.
Ngoja kidogo. Tafadhali, tafadhali ndio niwapatie nafasi.
Ni hatua iliyozua vuta ni kuvute na wanahabari waliotaka kujua ni kwa nini Ruto, ambaye kwa kawaida huwa hakosi jambo, hii leo alikuwa anafungiwa asitamke lolote.
I think you are also being very unfair, absolutely unfair to me and my party when I tell you you cannot reduce the position of our flag bearer as a presidential candidate to be the mouthpiece of one tribe.
To our party, our party. What the Prime Minister did in Nakuru was he talked, in our opinion, he talked to a community. And URP is not a community. It is a political national party.
Kwa Ruto likasalia jicho tu katika kinachoonekana kama mbinu ya URP ya kuchukua tahadhari ya kisiasa, kitumbua kisije kikaingia mchanga. Awali waziri wa mawasiliano na mbunge wa Kacheliba Samuel Poghisio, ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha Wiper Democratic Movement, alijiunga rasmi na chama cha URP baada ya kutemwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
He wasn't really doing me a favor by doing that. I just want to know that as far as that is concerned, and because he's the party leader, that pronouncement makes my position as chairman of Wiper Democratic Party untenable. It's not possible. And so from this day henceforth, I cannot therefore perform my duties as chair of that particular political party.
Mbunge wa ODM wa Samburu Mashariki Raphael Letimalo na madiwani wanane, aliyekuwa mshauri wa waziri mkuu masuala ya Somalia Bare Shil, madiwani 29 kutoka jimbo la Garissa vilevile walikihama chama cha ODM na kujiunga rasmi na URP. Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka amekanusha taarifa kwamba Rais Mwai Kibaki amemsaliti. Hii ni baada ya gazeti la The Star kuchapisha habari kuwa mbunge wa Kangundo Johnson Muthama, ambaye ni mwandani wa Musyoka, kwamba Rais Kibaki amemsaliti Musyoka kwa kuhepa kutimiza ahadi ya mkataba walioweka mwanzo wa mwezi Januari mwaka 2008. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.